Rasmi kuwa makatekista wa Jongee Mbele. Rebeka Elia Panja wa parokia ya Ikonda, jimbo la Njombe.
Nipo.
Deogracius Wilhelm Fungirwa wa parokia ya Ihalula, jimbo la Njombe.
Nipo.
Grace Tito Miamba wa parokia ya Ilembula, jimbo la Njombe.
Nipo.
Ernestina Bosco Mwenda wa parokia Teule ya Liwengi, jimbo la Njombe.
Nipo.
Mikela Joachim Kiwise wa shirika la Wafransiskani wa Bikira Maria wa Malaika.
Nipo.
Timothy Gerion Hofa wa parokia ya Mtakatifu Kilian, jimbo la Mbinga.
Nipo.
Lydia David Sebastian wa shirika la Wafransiskani wa Bikira Maria wa Malaika.
Nipo.
Anaclet Eliud Kinyamagoha wa parokia ya Nyombo, jimbo la Njombe.
Nipo.
Sylvester Eleterius Mwinuka wa parokia ya Madunda, jimbo la Njombe.
Nipo.
Priska Emmanuel Kihegula wa parokia ya Uwemba, jimbo la Njombe.
Nipo.
Alberto Benedicto Mwabena wa parokia ya Luhololo, jimbo la Njombe.
Nipo.
Veneranda Justus Emil wa shirika la Wafransiskani wa Bikira Maria wa Malaika.
Nipo.
Nestor Ladislaus Mchilo wa parokia ya Lugarawa, jimbo la Njombe.
Nipo.
Emmanuel Philbert Kayombo.
Wanangu wapendwa, Mungu Baba amewafumbulia fumbo la wokovu na kulitimiza kwa njia ya mwanaye Yesu Kristo aliyejifanya mwanadamu. Baada ya kutufundisha mambo yote, alilikabidhi kanisa lake kazi ya kutangaza Injili kwa viumbe vyote. Nanyi mkiisha tumwa rasmi kuwa wahubiri wa neno la Mungu, mtasaidia kufanya kazi hii. Kwa hiyo mtapokea kazi maalumu katika taifa la Mungu na kupewa ujumbe wa kueneza imani ambayo shina lake liko katika neno la Mungu. Kwa hiyo mtalitangaza neno la Mungu mbele ya watu katika liturujia, mtawafundisha watoto wa watu wazima na watu wazima na jinsi ya kupokea vema masakramenti. Kwa njia hii na kwa msaada wenu, watu wataweza kumjua Mungu Baba na mwanaye Yesu Kristo aliyetumwa. Tena wataweza kuupata uzima wa milele. Nanyi wenyewe mtapokea mtakapokuwa mnawatangazia wengine neno la Mungu. Msikilizeni Roho Mtakatifu na kulipokea hilo neno na kulitafakari kwa makini. Kwa hiyo mzidi siku kwa siku kupata matunda yake matamu na yenye uzima, na kwa mwenendo wenu mtamtambulisheni Mwokozi wetu Yesu Kristo kwa watu.
Baada ya kusikiliza homilia,
Kabla ya kutumwa rasmi kwenda kuhubiri neno la Mungu, yawapasa sasa kuonesha mbele ya watu nia yenu ya kupokea madaraka makubwa katika kanisa. Je, mwataka kwa hiari yenu kutumwa rasmi kulihubiri neno la Mungu ulimwenguni kote kwa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu?
Nataka.
Je, mwataka kutimiza kwa unyenyekevu na upendo kazi ya ukatekista kwa kuwasaidia mapadre kwa manufaa ya waamini?
Nataka.
Je, mwataka kuihubiri imani ya Mungu mmoja kwa dhamiri safi, kwa maneno na matendo kama linavyodaiwa katika Injili na mapokeo ya kanisa?
Nataka.
Je, mwataka kufuata mfano wa Kristo Aliyetolea maisha yake yote kueneza ufalme wa Baba yake hata kufa msalabani kwa ajili ya wokovu wa watu?
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Mungu Mwenyezi alianzisha kazi hiyo njema ndani yenu, yeye mwenyewe awajalieni neema na nguvu za kuitimiza vyema.
Amina.
Mimi Rebeka Elia Panja ninathibitisha kwamba nimekubali kwa hiari yangu mwenyewe kufanya utume wa ukatekista, yaani mwalimu na kiongozi wa dini katika parokia yoyote ndani ya jimbo la Njombe.
Mimi Deogratias William Fungilwa ninathibitisha kwamba nimekubali kwa hiari yangu mwenyewe kufanya utume wa ukatekista, yaani mwalimu na kiongozi wa dini katika parokia yote ndani ya jimbo la Njombe.
Mimi Grace Tito Utume huo kwa kujitolea, nikiimarishwa na kuamini kwa njia ya sakramenti ya ubatizo, kipaimara na Ekaristi Takatifu, mimi na waamini wenzangu tunajenga jumuiya moja ya Kikristo, na kwamba kila mmoja katika jumuiya hiyo inampasa kushiriki kujenga mwili wa fumbo la Kristo, ndilo kanisa, kwa kadiri ya karama na vipawa alivyojaliwa na Mungu. Aidha, ninatambua kwamba hati hii siyo mapatano ya mkataba wa kazi kadiri ya sheria za kazi, bali yadhihirisha utashi wangu na hiari yangu ya kusaidia waamini wenzangu na kulijenga kanisa ambamo mimi mwenyewe ni mshiriki wake. Nitapokea kama zawadi, wala si mshahara, posho yoyote nitakayopewa na waamini wenzangu.
Huku nikiigusa Biblia Takatifu kwa mkono wangu, ninakusudia, ninaahidi, ninaapa ili Mungu anisaidie.
Huku nikigusa Biblia Takatifu kwa mkono wangu, ninakusudia, ninaahidi na ninaapa ili Mungu anisaidie.
Huku nikigusa Biblia Takatifu kwa mkono wangu, ninakusudia, ninaahidi na ninaapa ili Mungu anisaidie.
Takatifu kwa mkono wangu ninakusudia, ninaahidi na ninaapa ili Mungu anisaidie.
Huku nikiigusa Biblia Takatifu kwa mkono wangu, ninakusudia na ninaahidi na ninaapa ili Mungu anisaidie.
Huku nikiigusa Biblia Takatifu kwa mkono wangu, ninakusudia, ninaahidi na ninaapa ili Mungu anisaidie.
Huku nikigusa
Mwaka 2025.
Kisha wateule watazikabidhi hizo hati za utumishi wa hiari kwa kanisa. Na baada ya kuzikabidhi, wateule wataisema kanuni ya imani. Sisi sote tusimame.
Onekana na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana anamleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Wateule watapiga magoti. Baba Askofu atawabariki.
Na wema wote ulimtuma mwanao pekee, neno wa uzima, awafumbulie watu siri ya upendo wako. Upende kuwabariki ndugu zetu hawa wanaotumwa rasmi leo kwenda kutangaza neno lako. Wawezeshe kulitafakari daima neno lako na wajalie kulifahamu na kulihubiri kwa uaminifu kwa ndugu zao. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Sasa hawa ni makatekista. Kifuatacho msalaba
Mwako.
Tuombe. Tunakuomba e Bwana Baba Mtakatifu, Mungu Mwenyezi wa milele, kwa wema wako ubariki misalaba hii iwe alama ya wokovu kwa wanadamu, iimarishe imani yao, iwabidishe kutenda mema, iokoe roho zao, iwafariji na kuwakinga na silaha kali za adui, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
atakabidhiwa zana za kazi, kwanza Biblia na kisha.
Tukatangaze neno la Mungu kwa watu wote kwa uvumilivu na uaminifu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Pokea msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, chombo cha wokovu wa ulimwengu, ukaliokoe taifa la Mungu kwa nguvu ya msalaba huo, ufanane na Kristo aliyevumilia mateso kwa ajili ya kuwakomboa wanadamu.
Misa itaendelea kwa mwendo wake wa kawaida, tukianzia na sala ya waamini.